Gavana wa kaunti ya Nairobi Evans Kidero hii leo alifika mbele ya kamati maalum ya tume ya huduma za idara ya mahakama nchini na kukanusha madai ya kumhonga Jaji Philip Tunoi kwa kumpa shilingi milioni 200. Kidero ameshikilia kuwa madai hayo ni ya uongo na kuwa atawashtaki wote mahakamani ambao wanamhusisha na kashfa hiyo. Aidha, wakili Katwa Kigen na mwanabiashara Mike Njeru ambao pia wanahusishwa na sakata hiyo walifika mbele ya kamati hiyo na kukanusha madai hayo. Kidero bado anasisitiza kuwa hajawahi kukutana na Jaji Tunoi.
Well, the truth is there's no such thing as a bribe being given to Judge Tunoi as far as we know. And that's what we're helping them establish.
There's no way that I could have given out any money for the determination of my case, because I had a very, very strong case. When the Court of Appeal threw out Judge Mwongo's judgment that made me win, they went against precedents of 7 other cases that had been determined on the issue of time. And that's what necessitated and motivated me to go to the Supreme Court.